Tu sauti yako mbele za Bwana kwa dakika 5. Mwambie Baba, niko hapa siku ya leo, ninatarajia huo mkono na neema yako juu yangu. Uzungumze nami kwa maana Bwana nakuhitaji. Pasipo wewe mimi sio chochote, pasipo neema yako mimi sio chochote. Natarajia neema yako juu yangu, natarajia usemi wako juu yangu, natarajia Roho wako juu yangu. Ulizungumza na Gideoni, hata nami siku ya leo Bwana natarajia sauti yako, natarajia sauti yako.
Mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazitazuia Roho wa Bwana kunena kwa maisha yako, hazitazuia Roho ya Bwana kunena juu ya maisha yako. Lazima hizo madhabahu yakufe katika jina la Yesu Kristo. Rakarababusika nalamakandelekozaya vika ya makanda ya mabukunya lina rima mashanga ya mabosaya maelima ninakulifaka ya masiki libo shanda ya makanda lobosaya via kota ya maanda ya masi libo shiki ya makuta la makanda vezua i ajiama reketa ya makanda ya mabosaya. Baba, ninakutukuza katika uaminifu utakatifu wako, nikijua wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Ninakuamini katika uwezo, kwa maana wewe ndiye unayestahili. Nimelitukuza jina lako juu ya mataifa yote, kwa maana wewe ndiye unayetenda. Ninaitisha neema katika nabii wa Bwana, ninaitisha neema juu ya manabii, wapokee nguvu za Roho Mtakatifu, ili nguvu yako Bwana ilifanye kwangu kuwa rahisi, kwa maana nilisema nitatumika na wao. Baba, uachilie lugha ndani ya mioyo yao, nami nitatafsiri ule ujumbe niupeane ndani ya maisha ya watoto wako. Yoyote aliye na kifungo, awe ni mwenyeji awe ni mgeni, Baba yangu utatembelea kila mmoja kulingana vile unavyopenda. Ndio maana tukaita a fellowship, prophetic fellowship, ni ibada ya kiunabii katika ushirika huo. Ninajua kuna watoto utasema na wao, ninajua kuna watu utachipua siri hata za nyumba zao, hata za familia zao, hata za ukoo wao. Watu wanakaa kwa shida, watu wanakaa kwa matatizo. Ulinipa neema hii kila siku ya Tuesday ninafanya hii ibada. Hii ni wiki ya pili tangu tufungue hii ibada. Ninaamini kabla imalize mwezi, holo hii itakuwa imejaa, holo hii itakuwa imejaa. Ikiwa wiki hii ya pili ninaona watu wameanza kuongezeka, utaendelea Baba kuwakumbuka. Kabla tumalize mwezi, mahali hapa patakuwa pamejaa watu, kwa maana ni ibada ya Roho Mtakatifu anayesema maisha ya watoto wake katika jina la Yesu Kristo. Nimepiga kila unabii wa uongo utakaosimama katika ulimwengu wa roho. Nimeondoa kila usemi wa malaika wa giza kushuka kama malaika wa nuru, na kumbe hakutuma mahali hapa. Ninamkataa kwa jina la Yesu, ninampiga kwa jina la Yesu. Lugha za kuzimu za kutoka kule makaburini, za kutoka chini ya bahari hazitaweza kuinuka juu ya anga yangu. Nimezipiga kwa maana hazina mamlaka, nimezilaani na kuzivuruga katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaamini Mfalme, kuna watu naenda kuwaokoa, kuna watu naenda kuwasaidia, kuna watu naenda kuwatetea katika jina lako Yesu Kristo. Baba, mahali hapa nikimaliza kunena hii ibada, huwa ninaingia ndani ya ofisi, ninaona mmoja baada ya mwingine, kwa maana kando na mambo ya roho, kuna mtu mambo yake binafsi angelipenda kuyanena kwa siri mbele ya mchungaji. Si kila kitu anaweka mbele ya kamera, si kila kitu ananena mbele ya kamera, mengine huyanena ndani ya ofisi kwa sababu ya utukufu wako Kristo. Inuliwa Baba, ni kwa maana Jehova unaweza, na hakuna aliye na nguvu kama zako ila ni wewe tu Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu kwa sababu ya kibali cha neema yako. Hakuna aliye kama wewe, mwenye kutenda na mwenye kutawala. Utabariki na utatukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Uinuliwe Baba, ni kwa ajili ya Mungu uliyetenda katika utukufu. Sifa zote zikakurudie kwa ajili ya yale Kristo uliyotenda. Asante Jehova, kwa maana Roho wako yuko mahali hapa, Roho wako anashuka mahali hapa, Roho wako anashuka mahali hapa, Roho wako anashuka mahali hapa. Na pia nafasi ya Roho Mtakatifu. Napeana nafasi ya Holy Spirit. Napeana nafasi ya Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Oh my God. Oh Jesus. My Father, my Father. Oh my God. Kuja leta huyu mama. Mlete huyu mama huyu. Wako hapa. Huyu mama pastor, huyu pastor huyu. Njoo, njoo. La masiki ya babuza. Kuna mambo nataka kumuuliza mama yako na ameweka kuwa siri. Mama yako mzazi, ninakupa ujumbe huu vile Roho wa Mungu anasema ameweka siri moyoni mwake kwamba kuna jambo, kuna watu wanamtishia, wanasema kwamba watamuua, lakini anaona kwamba akinena kwa watoto wake ataweza kuwaweka wasiwasi. Mwambie Mungu amesema atamtetea hao watu. Kuna watu watatu wamemwapia mama yako watamuua, na kila siku wanamthreaten, lakini ameiweka moyoni mwake katika siri. Lakini Mungu amesema hiyo yote atayamaliza kwa mkono wake. Mama yako akiwa msichana, katika kiuno chake kuna shaga alikuwa amefungwa, kuna shaga alikuwa amefungwa kwa kiuno. Nenda umuulize na atakwambia ni ukweli. Vile Roho anasema, mimi naongea vile Holy Spirit anasema, ndani ya kiuno ya mama yako Remakanda Veseki, kuna shaga alifungwa, na hiyo shaga ilikuwa na agano ya kizazi cha watoto wake, ilikuwa na agano ya kizazi cha watoto wake. Watoto wake wote wawe chini ya mamlaka ya madhabahu yale ambayo alikuwa amepewa. Lakini Mungu ananena kwa mamlaka yake ya Roho Mtakatifu, hiyo ameimaliza katika jina la Yesu. Nendo mwambie ile saga aliyoweka, Roho wa Bwana na nabii wa Mungu amefunuliwa Mombasa na ameleta ukombozi wa kila mtoto aliye ndani ya mji huu. Usiogope kumuuliza mama yako, nendo mwambie hiyo siri aliyoweka na akanyamazia. Leo Mungu ameiweka wazi. Hao waliotea kumuua hawatamuua, kwa maana Bwana amemtetea katika jina la Yesu. Vetea bakara babuzika. Kuja, kuja we dada, wewe kuja, kuja. La sekia masando yobozai rikataya makandai vasuya farasi sekia ndaya mamoria. Roho wa Mungu leo anakukumbuka. Shida hii ya ngozi uko nayo, huu sio ugonjwa, huu sio ugonjwa. Hata ukunywe dawa hakuna siku utapona, kwa sababu sio ugonjwa. Unani understand? Kuna jambo nataka kukueleza, uende uulize mama yako vile Roho wa Mungu ananifunulia. Mamako yuko hai, yuko hai, lakini kaya torobosaya akiwa na mimba yako ya miezi 4, 4 years. Sikiza hii maneno makini. Akiwa na mimba yako 4 months, leva suri aria suka yeta ya maya ina, akiwa amekubeba 4 months, kuna rafiki wake wa karibu alimuomba 500, mwenyeelewa, akampatia shilingi 500. Hiyo 500 alipompea alimuitisha mpaka leo hakuwahi mrudishia. Hiyo pesa iliharibu uzao wake, mni understand, ambao uzao ulikuwa ni wewe. Na baada ya hapo alipomaliza miezi 7 alianza kujikuna mwili wote, mamako mzazi. Baada ya kumaliza kukuzaa wewe, kule kujikuna kukaisha, ikawa kumbe yale madhabahu yalikuwa ni wewe yamefunga ndani yako. Umenielewa? Nenda umuulize mama yako hicho nimekueleza. Na kuanzia leo hizi madhabahu ya hii ngozi imeisha. Ngozi yako itarudi sawa in the name of Jesus. Baba, nimemwombea huyu msichana, ametoka Tanzania kwa sababu ya uzima, nami nimenena uzima huu ameupata.
Akirudi kwao Tanzania, anarudi akiwa na uponyaji, kwa maana kilele cha shida nimemweleza na nimemwambia aende aulize mamake mzazi, na kutoka siku hii ya leo shida hii imeisha, imeisha, imeisha in the name of Jesus Christ. Imeisha katika jina la Yesu Kristo. Lekorakaya bakande andaya sika ya mo verioshira kaya baburia. Kuja, kuja ndugu, kuja, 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 epa, jo, jo. Roho wa Mungu anakukumbuka. Enamo sheri ya vanda ya su vebosheki haraka basia vandoyo bokanta ya masi leshanda ya baboria venda ya siki ya masaya. Roho wa Mungu anasema leo ndio mwanzo wako wa milango yako kufunguliwa ya baraka. Anaambia nikwambie leo ndio mwanzo wako wa milango yako ya baraka kufunguka. Lakini kuna shida na Rafael. Rafael, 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 Rafaeli, Rafael, Rafael ametumika kuharibu maisha yako akiwa pamoja na ninaona pamoja na brother yako. Rafael ametumika kuharibu maisha yako akiwa pamoja na brother yako. My God, my God. Kumbe adui ya mtu ni ndugu yake. Mairibaseki andaya lebo shaka ya maya ndiya su vedosi ya Holy Spirit rimakantaya labo sheki ya rabakanda vandaya babosaya veriosiki ribakantorobos yeka ya basi. Mambo yaliyotumika kufunga maisha yako kutokana Rafael na brother yako, ninaona Mungu ananiambia nikuambie, after siku 28 from today kuna jambo utalisikia huko nyumbani, na after 28 days from now kuna mambo yatakuja kwa maisha yako, hata utafurahia, kwa maana ndio itakuwa ni mwanzo wa mafanikio yako. After 28 days, nenda uandike from today, from today after 28 days kuna mambo utayasikia nyumbani, na baada ya hapo ndipo itakuwa mwanzo wa kufunguliwa kwako, kwa maana waliohusika maisha yao yanaenda kuharibika na Mungu anaenda kufungulisha maisha yako. Mayadikazoka inana mazenaya reka ya bakantoyo vedosheki ya bakaya, linachukua nyota yako na kuirudisha kwako. Maraba sekia, baraka zako zilizoharibiwa ninazirudisha kwako. Reko ya maya ina saya vendioseri makantorobozi, nimerudisha hizo baraka zako. Oh my God, kuna mtu anafaidika na baraka zako. Ulikuwa wewe uwe mbali, lakini yeye ndiye anatumia baraka zako, lakini Mungu amezirudisha leo, amerudisha leo. After 28 days from today, you will see hand of God in your life. Meko ya baanda ya Mose rivasa. Baba uishie milele, ninamwombea kwa jina la Yesu, nikitangaza mkono wako wa ushindi ndani ya maisha yake kutoka sasa. Amefunguliwa, na wale waliofanya haya umewapatia siku 28. Kuna mambo atayasikia huko nyumbani, na Mungu wangu atakuja hapa na ushuhuda, kwa maana hataamini kile atakachokisikia, na hapo ndipo itakuwa mwanzo wake wa kufunguliwa. Nimeinena hiyo kulingana na vile Roho ulionena juu ya maisha yake, na nimembariki katika utukufu wake Yesu Kristo ndani ya maisha yake. Thank you Jesus kwa ajili ya kutenda. Mekobakia la anda ya seke vendi ya surubusa yabasheki ya makandai lebo sheki ya basa
Ina sekeri makaya.
roka ya ndaya masaya
Ndorosaya kuri makantara.
leko ya ndaye masi. Kuja kuja mami, Ndaya seria kanto jebashikaya mwana wako wapi?
Kama indoroseke.
Leforasinai, shika mtoto wako. Andae seria naya masi vedoshaka ya maya lekorobakanto lobosaya inazekia ndaye malia bolala. Huyu mtoto ninamuombea, huyu mtoto ninamuombea. Kuna tatizo huwa liko katika familia ya mzee wako. Kuna tatizo huwa liko pale kwa familia ya mzee wako, na tatizo hili huwa linaandama sana watoto. Kuna umri fulani wakifika kuanzia 3 to 4 years, kuna hali huwa inatendekea wale watoto wa ile familia, na wazazi wao wanazunguka sana wakitafuta shida na tatizo la watoto wao, lakini kumbe ni madhabahu yaliyonenwa vibaya kwao nyumbani, kwa sababu kuna mtoto alizaliwa kwa familia ya baba ya mzee wako, na yule mtoto baada ya kuzaliwa akafa. Yale madhabahu yanaishi kutawala watoto from 4 to 3 years kuendelea, na Mungu ananiambia huyu mtoto nimfunike na damu ya Yesu ili yale madhabahu yasitawale huyu mtoto. Na Baba, nimenena jinsi ulivyonena katika roho wako, na jambo hili kama haja linoti, aende aulize mume wake na atamwambia kuna matatizo yanapata watoto wa kwao wakifika umri wa 3 years to 4 years. Na Mungu nimenena huyu mtoto wake hatapatwa na hizo shida, nimezikataa na mtoto huyu nimemfunika, kwa maana wengine waligharamika na wakahangaika juu ya watoto wao, na wengine wakapoteza watoto wao. Nimenena kutoka leo, huyu mtoto amelindwa katika damu ya Yesu na amefunikwa kwa damu ya Yesu. Maagano ya hiyo familia tumevunja, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Ni maseri ya kantorobozai vanda ya maseki ya baya. Unaambiwa na Mungu kuwa na moyo wa kumtafuta, kuwa na moyo wa kumtafuta, kuwa na moyo wa kumtafuta Mungu. Roho wa Mungu anakuambia kuwa na moyo wa kumtafuta. Huna nafasi ya kutafuta Mungu. Ananiambia kuwa na moyo wa kumtafuta Mungu, kwa maana kuna mambo mengi utajitenga nayo kutokana na familia ya mzee wako. Familia ya mzee wako imejaa maagano, na usipokuwa a prayer warrior, mtakuja kubaki watu maskini katika hiyo familia. Mungu anakuambia mtafute uso wake. Madhabahu yaliyoko ndani ya familia baba ya bwanako, na kama haujui leo ninakueleza, watu huwa wanapanda wakiboromoka. Mtu anapanda juu anaboromoka, anarudi zero, anaanza tena, na hiyo madhabahu inawaandama. Mungu anakuambia mtafute kwa bidii, kwa maana madhabahu ya familia ya mzee wako hutawezana nayo usipokuwa a prayer warrior. Rikotaya masi venda ya soko ya Masaya lenda ya suri vandae inana makantoyo. Baba, namwombea huyu dada na kunena neema juu yake, mafuta mabichi yakashuke, umtumie jinsi unavyopenda, akawe na moyo wa kukutafuta, akawe na moyo wa kukuabudu, kwa maana asipofanya hivyo, hiki ninachomueleza hata nakijua, hata aenda muulize bwanake, atamwambia ni ukweli. Watu wanapanda wakirudi chini. Hii madhabahu ya kwao ni mazito. Tafuta Mungu, ndivyo Roho wa Bwana nakueleza, na usipofanya hivyo mtaishia kuwa maskini. Baba, nimeachilia neema ya kumtafuta Mungu ndani ya huyu dada in the name of Jesus Christ. Lekayabaka ntoyobozaya inala mazekaya rokataya Father lidi zeki ya mashandaya. Weka mikono yako juu, wekeni mikono yenu juu, wekeni mikono yenu juu, wekeni mikono yenu juu. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Laba Sekia, thank you. Zana ya Mase. Zakayabai. Yes. Ah. Joe. Oh my God.
My God, my God, my God. Nasikia Roho wa Bwana akisema jina Jambo, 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 Jambo anaharibu maisha yako na anasema you will die. Ninaona amechukua deti za miaka yako uliyozaliwa na akaamua kuiweka ndani ya maagano ya uchawi na ameamua kukumaliza, na anasema mwezi ule uliozaliwa ndio mwezi utakaokufa. Jambo ameamua kuharibu maisha yako. Ninaona November 10, 1985, my recite ya Suruka. Anasema hiyo aliyochukua na kupeleka kule, he need to kill you. Jambo anahitaji kukuua, namuita kwa majina yake. Jambo linakuita kwa jina lako. Holy Spirit anataja jambo. Sifichi jambo hili mimi. Jambo, wachana na huyu mama. Jambo, wachana na huyu mama. Hiyo maisha na vitu unavyofanya kinyume yake. Jambo, wachana na huyu mama. Wachana na huyu mama. Kifo hakitakuwa sehemu yako. Ninaona damu kwa mwili wako inaisha tu, kwa sababu anataka kumaliza kwa kifo. Oh my Redeemer, you will not die. Hautakufa mwezi wa 10. Mwezi wa 10 1985. Anasema ndiyo siku mwezi wako